Mtazamaji wa UoI TV popote unapotufuatilia, ni Jumanne ya Disemba 6, 2022. Karibu katika taarifa ya habari iliyosheheni habari mbalimbali ikiwemo UoI Inside, biashara na uchumi, kimataifa, michezo na burudani, pamoja na msamiati wa leo itakayoleta kwako nami Jacqueline Januari. Tuliokusanyia leo hii ni pamoja na wanahabari waaswa kujitambua na kutendea haki taaluma yao ili wathaminiwe katika jamii. Maelfu waandamana Kinshasa kupinga vita mashariki mwa DRC. Na viwanjani, mkoa wa Queens waahidi kuwatembezea kipigo Tiger FC. Wanafunzi wa uandishi wa habari Chuo Kikuu cha Iringa na wanahabari nchini wameaswa kujitambua, kuthamini tasnia yao na kujituma katika majukumu yao ili waweze kupata thamani stahiki katika jamii. Kwa undani wa taarifa hii tuungane na Glory Michael.
Wito huo umetolewa na mhadhiri msaidizi wa idara ya uandishi wa habari Chuo Kikuu cha Iringa ambaye pia ni mratibu wa vipindi vya Hope Radio, Sabilis Kidunyu, wakati akizungumza na UoI TV juu ya taarifa ya kima cha chini cha mishahara kwa sekta binafsi inayotarajiwa kuanza kutumika kuanzia mwezi Januari 2023. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, waajiriwa katika utangazaji wa vyombo vya habari, posta, usafirishaji wa vifurushi kwa kima cha chini ni shilingi 225,000 ambacho ni kidogo ukilinganisha na sekta nyingine ikiwamo ya wafanyakazi wa ndani. Katika maelezo yake, Kidunyu ameeleza kuwa wanahabari wanapaswa kutambua kuwa shida sio kima cha chini cha mishahara bali ni namna wanavyojiweka wao wenyewe.
Sio mishahara, changamoto ni wanahabari wenyewe. Bado soko la habari limebadilika kiukweli, yaani namna ambavyo media industry ipo sasa hivi ni tofauti na miaka 5, miaka 10 nyuma. Bahati mbaya sana wanahabari wanaishi kama kwa soko la media ya miaka 10 nyuma, sio la sasa hivi ilivyo. Sasa hivi vyombo vingi vya habari vimefanya transition, media convergence, vinatoka kwenye analog vinaingia kwenye digitali. Ndio maana leo hii kila redio utaona iko digital, iko online, kila TV iko online, mitandao ya kijamii wanaitumia kama sehemu rasmi ya vyombo vya kwa kila chombo cha habari. Sasa ili mwanahabari upewe mshahara mnono, upewe mshahara mkubwa, ni lazima ujue kuishi na namna ambavyo media sasa hivi inaenda. Kwa hiyo ndio maana unakuta kwenye media wanaopewa mishahara mikubwa sio, ukiwafuatilia, sio hata waandishi wa habari pase, ni watu wenye majina makubwa, kwa sababu wameweza kutumia vizuri mitandao ya kijamii, wameweza kutumia vizuri digital platforms kujibrand kiasi kwamba mtu anajua nikimchukua huyu nikamweka kwenye kipindi ana deliver, kwa sababu tayari yeye mwenyewe ana watu nyuma. Kwa hiyo kwangu mimi nimepokea kwa kawaida, yani hayanishtui, lakini lawama kubwa nazielekeza kwa waandishi wenyewe. Ndio wao wamejitengenezea thamani yao iwe hiyo kima cha chini 225,000, kwa sababu hawajajiongezea thamani, hawajataka kubadilika kulingana na soko linavyoenda.
Naye Waziri wa Habari, Serikali ya Wanafunzi, Chuo Kikuu cha Iringa, Deborah Kitundu amebainisha changamoto zinazoweza kusababishwa na kima cha chini kwa wanahabari na ametoa wito wake kwa serikali.
Tatizo sana kwenye jamii, haswa kwa waandishi wa habari kulingana na professional wanazozipata wakiwepo vyuoni. Hii inakuwa ni chanzo kikubwa cha rushwa. Mtu anaona bora nikapokee rushwa nifanye vitu na nipate hela kwa ajili ya mahitaji yangu kuliko nisubiri mshahara ambao ni mdogo. Lakini pia inapelekea waandishi wa habari kutokuwa makini na kazi. Mtu anakuwa na stress anapokuwa kazini. Kwa hiyo hiki kinakuwa ni tatizo sana kwa sekta na tasnia ya habari. Nini kifanyike? Ushauri wangu kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waangalie suala hili kwa mtazamo chanya, kwa sababu wale lakini pia waendeshe familia zao na kufikia malengo yao. Sasa serikali ione hili, ichukulie jambo lingine ambalo linaweza kusaidia kupandishwa kwa mishahara kwa waandishi wa habari na ikawa chachu kwa wanafunzi lakini wanaosoma, ili wakapata kwa waandishi wa habari wazuri, ikasaidia kupunguza swala la rushwa nchini Tanzania, na Tanzania endelee kukua duniani kote na kwenye jamii zetu waone kuna umuhimu wa mtu kufanya kazi kwa uhuru bila kuzingatia swala la rushwa.
Na je, wanafunzi wa uandishi wa habari chuoni hapo wanazungumziaje swala hilo?
Ufanyaji wako wa kazi, basi utakuwa unalipwa mshahara kutokana na kufanya kazi pia. Kwa hiyo kama waziri walivyozungumzia hilo swala, kufanya vitu vingi inaweza ikakusaidia pia, kwa sababu kwenye media unaweza ukawa content creator, unaweza ukawa mtangazaji, unaweza ukawa mtu wa kamera. So inaweza kukusaidia kupata deals nyingi sana, unaweza ukawa mtu wa matangazo pia. So unaona itakuwa ni poa kwa mwandishi wa habari kufanya vitu vingi kwa ajili ya kuweza kupata mshahara mkubwa zaidi katika media ambayo anaweza kufanyia kazi.
Kama mlivyoweza kuwasikia waziri pamoja na mwanahabari na pia wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wakielezea mitazamo yao juu ya takwimu zilizotolewa kuhusiana na mishahara ya kima cha chini hasa katika sekta ya uandishi wa habari. Nikiripoti kutoka chuoni Iringa, mimi ni Gloria Michael.
Baadhi ya wakazi na wadau wa elimu mkoani Iringa wamempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa uamuzi wake wa kubadilisha matumizi ya pesa zilizotakiwa kutumika katika maadhimisho ya Siku ya Uhuru na kuzipeleka katika ujenzi wa mabweni mashuleni. Tuungane na Jackson Luena kwa taarifa kamili.
Wananchi na wadau wa elimu mkoani Iringa wamempongeza Rais Samia Suluhu Hassan kwa hatua aliyoichukua kwa kuahirisha sherehe ya maadhimisho ya uhuru iliyotarajiwa kufanyika tarehe 9 Disemba na fedha hizo kuzielekeza kwenye ujenzi wa mabweni ya shule za msingi za watoto wenye mahitaji maalum.
Kwa fedha zote shilingi milioni 960 ambazo ilikuwa zimetengwa na wizara kwa ajili ya maadhimisho ya sherehe za uhuru kwa mwaka huu 2022 zipelekwe Ofisi ya Rais TAMISEMI na zitumike kujenga mabweni katika shule 8 za msingi za wanafunzi wenye mahitaji maalum.
UoI TV imekutana na baadhi ya wananchi, nao walikuwa na haya ya kusema.
Kwa majina naitwa Marcelina Stanley Kasege, ni mkazi wa Mwangingo. Ni jambo zuri alilolifanya na sisi mimi kama mwananchi nimelifurahia kwa sababu kwanza kulikuwa na uhaba na changamoto kama hizi za watoto kukosa shule na mahitaji mbalimbali kama hospital. Kwa hiyo kama rais wetu ameamua kufanya jambo kama hili, mimi binafsi nimelichukulia in positive way na nimefurahia pia.
Kwa majina naitwa Lucy kutoka Mtwivila. Ni jambo zuri ambalo Mama Samia ameamua kulifanya, kutoa zile hela ambazo zilikuwa zinatumika kwenye masherehe kwa ajili ya kupeleka kwenye watu wenye mahitaji maalum kama vile vilema, kujenga mabweni, kujenga shule na kadhalika. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa maoni yangu, naona mama amefanya kazi nzuri sana kwa hilo jambo. Nzuri akawa anafanya kila mwaka ili tuweze kupata maendeleo mengi.
Kwa majina naitwa John Johnson, ni mkazi wa Semtema. Kwa maoni yangu jambo hili ni zuri aliloweza kulitoa rais wetu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu ni jambo ambalo katika jamii yetu tunahitaji msaada mwingi kwa mahitaji mbalimbali kama mashule na mahospitali, ambako tunako kwamba ndio kuna tatizo mengi sana huko yalipo. Unakuta wanafunzi wetu wanalala wanakaa chini kutokana kwamba hawana madarasa kutosha, madawati. Alafu unakuta pia hospitalini kuna uhaba wa vitanda na vifaa vingine vya kimatibabu. Kwa hiyo mimi naona ni swala zuri sana, nahitaji endelee kulifanya kwa sababu kwenye jamii tuna uhitaji mwingi sana wa mambo kama haya.
Naam, na hayo ni maoni ya wananchi kutoka mkoani Iringa wakizungumzia suala la kuahirishwa kwa sherehe za uhuru, badala yake hizo fedha zikatumike kujengea mabweni ya watoto wenye mahitaji maalum. Na nikiripoti kutoka mkoani Iringa, eneo la TRA, mimi ni Jackson Luena wa UoI TV.
Mtazamaji wa UoI TV, hayo ndio yaliyojiri ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za biashara na uchumi zitakazoletwa kwako na Rose Mbawala.
Baadhi ya wafanyabiashara wa matunda na mboga mboga wa soko dogo la Semtema wameeleza kuwa ukosefu wa mazingira rafiki na vifaa vya kuhifadhia bidhaa zao ndiyo sababu zinazopelekea kuharibika kwa bidhaa hizo na kuwasababishia hasara. Haya yamezungumzwa wakati wa mahojiano na UoI TV sokoni hapo.
Changamoto iliyopo kwenye upande wa biashara ya matunda ni kwamba kipindi cha mvua
Mizigo mingi, yani matunda mengi unakuta tunauziwa ambayo tayari ishaharibika. Kwa unakuta hayawi kwenye ubora. Kwa mfano nazungumzia tunda, kwa mfano tunda tikiti. Tikiti kipindi cha mvua asilimia kubwa unaona ni kubwa limekomaa, lakini ukitoboa ndani mteja anakwambia yani uuzaji wake kwamba una changamoto. Huwezi kuuza bila kutoboa. Wakati
Matunda kuoza, unaweza ukatoka sokoni unajumua, lakini ukifika hapo unakuta limeharibika ndani. Kwa mfano parachichi, embe, mteja kwa akinunua anarudisha. Hiyo inakuwa hasara kwangu. Pia changamoto ya pili, kama msimu huu kuwa msimu wa jua kali, matunda ukifika nayo hapa yananyauka kutokana na joto, kwa sababu miundombinu yetu yenyewe ni kama hivyo mibovu, kwa hatuna sehemu ya kutunzia hayo matunda. Kwa kutokana na hii joto matunda yanaharibika.
Katika maelezo hayo, wafanyabiashara hao wameeleza pia tabia ya baadhi ya wateja katika uchaguzi wa bidhaa ndio zinazopelekea hasara wanazokumbana nazo.
Moja kati ya changamoto kubwa ambayo inatukumba kwenye matunda ni upatikanaji wa matunda tunayohitaji kwa ajili ya wateja wetu kwa msimu wote. Na misimu mingine matunda mazuri hayaonekani, kwa hiyo ukiwaletea wateja wanaona kama umewaletea matunda gani, kwa hiyo wengine wanaona kinyaa, hawasogei kwenye biashara. Kwa hiyo changamoto kubwa ni variation ya misimu ya matunda. Kwa kuna kuwepo na misimu ambayo matunda yake sio mazuri, hasa ndizi, maembe, parachichi. Kwa mfano kama sasa hivi parachichi haipatikani kabisa.
Wafanyabiashara wa soko la Semtema wanaofanya biashara ya matunda wameeleza changamoto mbalimbali wanazopitia juu ya ufanyaji wao wa biashara wa matunda. Nikiripoti kutoka hapa soko la Semtema, mimi ni Rosi Josefu wa UoI TV.
Asante sana Rose Mbawala kwa kutuletea habari za biashara na uchumi. Mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nasi, tambua kuwa UoI TV tunaendelea kulonga kidigitali na wewe, na sasa tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za kimataifa na tutakuwa naye Gladness Kusaga.
Maelfu ya waumini wa kanisa Katoliki na makanisa mengine DRC wameungana katika maandamano ya amani ili kupinga vita vinavyoendelea mashariki mwa nchi hiyo. Maandamano hayo yameshirikisha waumini, mapadri na makasisi katika maeneo tofauti tofauti ya nchi hiyo, yakihimiza Umoja wa Mataifa kutofumbia macho madai ya kwamba nchi ya Rwanda inasaidia waasi wa M23, huku akiomba mauaji yakomeshwe kwa raia wa mashariki mwa DRC.
Kila raia wa Kongo amesimama. Tumekusanyika pamoja ili kupaza sauti zetu kwamba hatutaki nchi yetu igawanywe, hatutaki vita, hatutaki mauaji yanayoendelea. Tunataka kuonesha jinsi gani Umoja wa Mataifa unavyofumbia macho suala hili wakati mambo mabaya yanatendeka dhidi ya taifa letu. Tunaona wanavyosimama na taifa la Ukraine wakati Urusi ilivyovamia nchi yao, lakini kwetu si hivyo. Miaka mingi sasa Rwanda na nchi zingine kusaidia waasi kufanya mamilioni ya watu kufariki, na Umoja wa Mataifa hauna usemi wowote.
Ni maandamano yaliyoshirikisha waumini, mapadiri pamoja na makasisi katika maeneo mbalimbali ya nchi, yakihimiza Umoja wa Mataifa kutofumbia macho madai ya kwamba nchi ya Rwanda inasaidia waasi wa M23, huku akiomba mauaji yakomeshwe kwa raia wa eneo la mashariki mwa Kongo.
Kila Mkongomani amesimama. Tumekusanyika pamoja ili kupaza sauti zetu kwamba hatutaki nchi yetu igawanywe, hatutaki vita, hatutaki mauaji yanayoendelea. Tunataka kuonyesha pia unafiki wa Umoja wa Mataifa. Wao wanafumba macho wakati mambo mabaya yanatendeka dhidi ya taifa letu. Tunaona wanavyosimama na taifa la Ukraine wakati Russia ilivamia nchi yao, lakini kwetu si hivyo. Miaka mingi sasa Rwanda na nchi zingine zinatuvamia na kusaidia waasi na kufanya mamilioni ya watu kufariki, na Umoja wa Mataifa hausemi kitu.
Na ndio maana tunasema hatutaki unafiki.
Tukielekea moja kwa moja nchini Ubelgiji, kesi kubwa kuhusiana na ugaidi kuwahi kufanyika Ubelgiji imeanza siku ya Jumatatu, ambapo washtakiwa 10 wanaotuhumiwa kuhusika katika mashambulizi ya mabomu na kujitoa muhanga nchini Brussels wamefikishwa mahakamani. Mashambulizi hayo ya mwaka 2016 yalisababisha vifo vya watu 32 na kujeruhi zaidi ya watu 300. Kesi hiyo inayotarajia kuchukua miezi 7 imefufua tena machungu kwa wale waliopoteza ndugu na jamaa zao na waliojeruhiwa au mashahidi wa mabomu mawili yaliyotokea wakati mmoja katika uwanja wa ndege na bomu la tatu kwenye reli ya mjini Brussels hapo Machi 2016.
Asante sana Gladness Kusaga kwa habari za kimataifa. Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari kutoka hapa UoI TV. Tupate tangazo fupi, tukirejea ni habari za michezo na burudani zitakazoletwa kwako na Sports Lady Coleta Charles. Nikusihi endelea kusalia nasi.
Kuelekea mtanange wa mpira wa miguu kwa wanawake ligi ya wanawake Tanzania kati ya Mkoa Queens ya Iringa na Tiger FC ya Arusha utakaochezwa Jumapili ya juma hili jijini Arusha, kocha wa Mkoa Queens Miraji Fundi ameeleza kuwa wanakwenda jijini Arusha wakiwa na uhakika wa kurejea na pointi 3 muhimu.
Maandalizi yetu yanaendelea vizuri na matarajio yetu na malengo yetu kwa msimu huu timu isishuke daraja, kwa sababu timu ziko 10 lakini 2 lazima zishuke daraja. Na ukiangalia historia ya soka la wanawake, timu zinazopanda kwa takribani kwa miaka yote toka ligi ianze, timu zinazopanda ndio zinazoshuka daraja.
Akizungumza na UoI TV licha ya tambo hizo, pia ameeleza changamoto anazopitia kama kocha.
Changamoto bado kwamba supporting ya wazazi na supporting ya wadau bado ni ngumu, kwa sababu hawa ni watoto lakini wanahitaji mahitaji kama binadamu wengine. Wanahitaji wapate mahali pa kula pazuri, wapate mavazi, wahudumie wazazi wao pamoja na kujihudumia wao wenyewe. Lakini changamoto iliyokuwepo, mpira wa miguu ya wanawake hapa nchini bado haujapokelewa kwa hali kubwa sana. Unakuta hata viingilio havipatikani vya kutosha, kwa hiyo hata wao kupata posho za kuweza kuwasaidia zinakuwa hakuna.
Naye nahodha wa timu hiyo ameeleza jinsi walivyojipanga kwa ajili ya mchezo huo dhidi ya Tiger FC.
Sisi kwa upande wetu Mkoa Queens na timu kwa ujumla tumejiandaa vizuri dhidi ya Tiger. Tunaamini tunaenda kufanya vizuri. Kubwa tunahitaji sapoti na ushirikiano na watu wa Iringa na pia hata watu wengine. Tunaahidi kupambana na kufanya vizuri.
Nikiripoti kutoka viwanja vya Kichangani mkoani Iringa, mimi ni Coleta Charles wa UoI TV.
Shukrani sana Sports Lady Coleta Charles kwa habari za michezo. Umeweza kutupitisha viwanjani vyema kabisa. Kabla ya kuhitimisha UoI TV habari, tupate msamiati wa leo kutoka kwa Mariam Kaswahili.
Watoto ni furaha kwa familia na watoto ni malaika, lakini pia watoto ni furaha katika dunia. Leo karibu sana katika kipengele kizuri kabisa cha msamiati wa leo, na msamiati wa leo tulionao ni neno fola. Fola ni malipo yanayotolewa ili kumshika mtoto mchanga. Fola ni malipo yanayotolewa ili kuweza kumshika mtoto mchanga. Tupo katika Chuo Kikuu cha Iringa, tupate kuambatana na wanafunzi mbalimbali katika viunga vya Chuo Kikuu cha Iringa wapate kututungia sentensi kutokana na msamiati wa leo fola.
Ni Martina Beni, ni mwanafunzi wa IT. Nataka kutunga sentensi ya leo inayotokana na msamiati fola, ambao ni nina rafiki yangu ambaye aliacha chuo kwa kukosa fola.
Kwa majina naitwa Oswald Odilo, mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa. Msamiati wa leo ni neno fola. Natunga sentensi inayohusiana na fola. Mama aliniagiza jana Nimtumie fola yake Mama Jamila.
Kwa majina naitwa Cotride Kristogono Haule. Kutokana na msamiati wa leo wa neno fora, naomba kutunga sentensi ya msamiati huo. Ana aliacha kazi ofisini kwa ajili ya kukosa fora.
Kwa majina naitwa Shiwa Emmanuel, ni mwanafunzi wa mwaka wa pili sheria. Ningependa kutunga sentensi kutokana na msamiati fola. Mama Ana aliacha kazi kwa fola ndogo.
Naam, na hao ndio wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa ambao wamekwenda kututungia sentensi zao kutokana na msamiati wa leo fola. Na mimi pia ningependa kutunga sentensi yangu kutokana na msamiati huu. Wazazi wengi hugomea watoto wao kushikwa kwa sababu ya watu wengi kukosa fola. Naam, na huo ndio mwisho wa kipengele kizuri kabisa cha msamiati wa leo. Tukutane tena siku nyingine. Naitwa Mariam Kaswahili, UoI TV, tulonge kidigitali.
Na hiyo ndiyo maana halisi wa msamiati huo ambao Mariamu ameweza kutuletea siku hii ya leo. Mtazamaji wa UoI TV, na huu ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa UoI TV. Kwa niaba ya chumba cha habari, ni kushukuru mtazamaji kwa kuendelea kutuamini na nikusihi usikose kujiunga nasi kila siku kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa saa 12 jioni. Pia tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani Facebook, Instagram, Telegram na Twitter @UoI Television. Ulikuwa nami Jacqueline Januari.